Je, ulisikiliza JamboKenya?
Ule CS unaingia, si uende uvuruge pia watu wafanye washindwe kufanya kazi. La hasha. Kaa chini na hao na waelezee bana, ni nchi yetu bana. Imefika hapo, imefika sasa unaelezea watu bana, ni nchi yetu bana, tuongee hii vitu yote.
Tuongee.
Na umekaa hapa miaka 30, Mungu amekupa uhai, si ushukuru? Si ushukuru, maana kuna mwingine miaka 30 hajapata kazi. So mimi tunaposikia Mheshimiwa Rais analia, sisi tunaweza andika vitabu kwa saizi tuelezee Wakenya. Mkenya mwenyewe anafaa abadilike kuanzia saa zile unatoka nyumbani, kwamba ninapoenda kwa hiyo ofisi, hivyo hivyo unafanya kazi kwa private sector, kumbuka serikali pia ni hivyo hivyo. Chunga hiyo mali, ni yako, ni ya mtoto wako, ni ya mjukuu wako, kitukuu chako. Watakapokuja wapate Kenya. Kwa wakati huu Jubilee, na mimi niko ndani na nitakaa ndani na naheshimu Mheshimiwa Rais, naheshimu Deputy President wangu. Nataka kuambia jameni, mahali tumefika Kenya si pazuri. Mahali Kenya imefika ni hao wa tafakari. Tafakari. Mungu anatuuliza swali bwana. Na tena sisi Wakenya wenyewe tukasahau. Hata si tuliomba miaka 2, hata wewe ulikuwa unaombanga studio. Unaambia Mungu aje, jameni Mungu tusaidie, ufisadi utatumaliza. Oh nini? Sasa Mungu ametusaidia akafunua ufisadi uko sisi. Tena tumeanza kupiga nduru. Sasa tumeanza kusema nani aliambia na hii ni funzo kwetu sisi wote, haswa viongozi, kwamba unapoandika watu, wacha kuandika jamii yako peke yako, maana siku ile kitaumana watachukuliwa. Sasa wakishachukuliwa tena unaanza kusema mwaonewa, mwaonewa. Nani aliwaambiwa mwandiko kwa hizo makazi? Nyinyi wote mlisahau Wakenya ni milioni 47. Mbona hatukuandika mmoja mmoja? Hatungekuwa tunalia, tungekuwa tunawacha mtu anabeba msalaba wake. Lakini sasa wewe umependelea jamii yako, ukaona jamii yako ndio wamesoma zaidi, ndio wanafaa wakuwe PS, nafaa kuwe procurement officer, na nafaa kuwe, alafu akishashikwa unaanza tena kulia. Kivipi? Wakenya wengine sisi Waluo tunaangalia. Tunasema sisi Waluo unajua hamna hapo, tuko wachache. Na si ati hatujasoma, tumesoma, tumeng'ang'ana, tumepigana.
Mjadala wa JamboKenya, huyo Senator Beatrice Elachi.
Ama Wakisii wanasema hivyo, ama kabila zingine wanasema hivyo. Wangetupatia yako mtu wetu mmoja pale. Lakini si wenyewe waliona wangeshikwa, lakini hatungelalamika.
Tungeshikwa wote? Hapana, hatufai kushikwa.
Wao umeona sisi walio tukilalamika? Ukifanya makosa sisi huangalia, tunaangalia hii ni makosa ama umeonewa. Ukionewa tunaongea. Ukifanya makosa tutasimama na wewe, lakini tutakwambia lakini ujue hapo ulifanya makosa bwana. Na hivyo nampendea Mwami Atwoli. Anapendanga kusema wacheni ushenzi. Because anajua ukishafanya ushenzi sasa usikuje kulia tena. Hapana, angalia mahali makosa ilitokea na uitengeneze. Lakini sasa ni funzo katika serikali ya Jubilee. Maswala ya kuandikisha jamii moja watu 10, viti za juu zote. Sasa wakishaanza kushikwa, maana hao ndio wanasimamia hizo, tutasema nini? Hawezi sema hivyo.
Maswali na majibu ndani ya studio ya JamboKenya. Nawe pia vile vile changia, hashtag ni JamboKenya. Tunasubiria hotuba ya rais hapo kesho kuhutubia taifa, kuhutubia Wakenya na kuangazia baadhi ya masuala ambayo tunaangazia, na mojawapo wa suala ambayo ama ajenda ambayo Wakenya wanasubiri kuweza kuona angalau rais atasema namna gani ni kuhusiana na suala la ufisadi. Tunaye Beatrice Elachi, Senator, Speaker Nairobi County, ameona mengi na yeye pia vile vile ni mwana Jubilee. Umesikia akisema yuko ndani ya Jubilee na hatoki.
Ndani ndani.
Atatueleza kama hii Jubilee kuna moshi, tangoja moto ama watauzima.
Lakini nilijifunza jambo moja. Sitawahi tusi tena mwanasiasa mimi.
Ala.
Taongea issues, lakini kutukanana ile tulitukanana hapa, alafu dakika moja unaona ala, haya kumekuwaje, kumekuwa ala, nikasema Mungu nisamehe, maana mimi nitamheshimu Mheshimiwa Prime Minister milele, nimheshimu Mheshimiwa Rais, nimheshimu Mheshimiwa William Ruto. Matusi nisema sifanyi matusi ya wanaume tena.
Mheshimiwa, asante.
Piga siasa ya issues.
Naam.
Yes.
Mko wawili kwa sababu pia Governor Mandago alisema pia yeye matusi si yake tena.
Matusi si yangu tena. Never. Hutawahi nikuta ati wewe fulani. Hiyo sifanyi mimi. Siasa kama hiyo sifanyi tena. Siasa ya maana, ambia Wakenya shida, mwambie Wakenya wewe na kukosoa, si wewe lakini zile tabia.
Tabia.
Hivyo tu, na wewe nikosoe tabia.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.